Morning, dear our brothers from FIFA, brothers and sisters from FIFA, headed by Solomon Mudega, our facilitators who are here with us today, the participant of this very, very important, I don't know, I can call it seminar or workshop, the staff from TFF and the Tanzania Premier League Board, ladies and gentlemen, good morning. First, I would like to take this opportunity to thank FIFA by saying the importance of this club professional and management, professionalism and management program in our country, and also in our two other countries in our CECAFA zone, Kenya and Uganda. Before, the suggestion was to do in one country for all the three countries' clubs, but after a lot of discussion and the cost impact, we just concluded that we have to do in each country because there's air ticket and there are other things which we thought that it was the burden for the clubs. But thanks God, now today we are here. Thank you for coming. Thank you for considering us for this important workshop. So I think you have to bear me so that I have to deliver my speech in our language, Swahili. And I think Davis, Abigail, and also Solomon and Keza. Therefore, it is important because of our media, but also for our participants from the Tanzania clubs. Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia nafasi hii leo. Hii ni kozi muhimu sana, mafunzo muhimu sana. Nakumbuka mwaka 2005 tuliyafanya haya, mimi nikiwa kiongozi wa Coastal Union na wenzangu wachache waliokuwepo kipindi hicho, na niwaambie kabisa kwamba mafunzo haya umuhimu wake, kwa sababu nilitilia maanani, ndio maana leo niko mbele yenu hapa. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana kuhakikisha kwamba haya mafunzo ambayo tumekuja leo tunayachukulia kwa uzito wa hali ya juu. Kuna vitu vinne ambavyo nadhani tutavipitishiwa. Kimojawapo ni kitu muhimu sana, strategic plan, mpango mkakati. Hili ni jambo la msingi sana. Wakati huo kwenye semina yetu tulikuwa wawili wawili kama nyinyi. Kila klabu ilikuwa inatengeneza mpango mkakati wake, halafu tunafanya presentation kwa wenzetu. Mpango mkakati wetu ulikuwa mzuri sana, Coastal Union. Na niwaambie kwamba basi tu hatujautekeleza, mzee hajautekeleza. Angeutekeleza hapa, wengine mngekuwa mmekaa nyuma huko badala ya kukaa mbele hapa. Kwa sababu toka miaka hiyo ni kitu ambacho tulikifikiria. Kwa hiyo hii leo ni jambo la msingi. Kutokuwa na mpango ni kupanga kufeli. Kwa hiyo jambo kubwa kwanza, huwezi kufanya jambo lolote ni mpango mkakati. Hata si TFF nilivyoanza mimi ile first 11 yangu nikaigeuza mimi ikawa mpango mkakati, ndio nautekeleza. Na kila baada ya miaka mitatu tunaufanyia mapitio, tunaangalia kipi tumefanya, kipi hatujafanya, changamoto ni zipi, tunakuja tunaendelea. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana mtakapokuwa mnasikiliza haya, mnapitia, Na nitawaomba Davis, unasikiliza Kiswahili, kila mmoja atengeneze mpango mkakati, utaangalia wafanye presentation, angalau ni jambo muhimu. Kuna mambo yanayohusu mambo ya marketing, na kuna mambo yako mambo manne: marketing, mambo ya finance, na governance. Governance nayo, haya mengine yote huwezi kuyafanya. Governance ukishakuwa nayo, mpango mkakati, unaanza sasa kwenda kwenye kutafuta masuala ya marketing, unakwenda kuangalia nako usimamizi wa fedha. Ni vitu vya msingi sana. Sisi tunahangaika na vilabu vinahangaika. Zamani vilabu vilikuwa vikipanda ligi kuu vinasema TFF haijatafuta mdhamini. Sasa tunafundishwa hapa angalau twende tukayafanya haya. Ndugu zetu waandishi wa habari, mko hapa, mko tumewaruhusu leo mje hapa kwenye ufunguzi huu, lakini mwahabarishe Watanzania kwamba viongozi wetu wa vilabu ambao vinawapa furaha Tanzania, ligi ambayo ni ligi kubwa sasa hivi Afrika, kitu gani kinafanyika. Tunataka twende zaidi ya hapa tuliko. Mimi kwa sura na ninavyowafahamu viongozi wa vilabu vyangu, na hakika kabisa kwamba watayachukua haya na baada ya muda kutakuwa na mabadiliko. Lakini pia tutaweka checklist yote ambayo yatafanyiwa kazi, tutaangalia yatakwenda pamoja sambamba na club licensing, kuhakikisha kwamba angalau hivi vitu tunavifanya kwa wakati ili kuweza kubadilika. Tuna mabadiliko mengi tumeyafanya, lakini kuna changamoto ambazo tunazo. Nadhani baada ya mafunzo haya tutarudi tukiwa watu tofauti. Lakini pia let me go back to our colleague from FIFA. Here are decision makers in our clubs, but I think still we need to have more of this training to those who are in secretariats of the clubs. CEO, most of the CEO are here today, but I think we need, because also football is the politics. Maybe someone is here as a chairman and CEO, but after a few years, he was not there, or she was not there. But if we can equip to more Tanzanians, we can have something which can be, no. Therefore, I think we'll see how we can arrange it, but also maybe we can have, when you are in your class here, you can see there are some participants, you can use them as a trainers for others. We can do it in local to see that we equip more Tanzanians to have that knowledge so that even we can go to the lower level of our clubs. Otherwise, I don't have anything to say. I think it is time for the facilitators to make sure that my people, they have that knowledge. Officially, I declare this program opened here in Tanzania today. Thank you.
Asante sana, Mr. President, and all the members, esteemed members, and Mr. Vice President, and all the esteemed members of the Tanzanian Federation. Thank you so much for having us. It is a great honor and a pleasure to be here in the name of my colleagues and our team. This program, let me say a few words for introduction of the Club Professionalization and Management Program in the African edition. As Mr. President and my colleague Solomon mentioned, this is a program that will cover in its first edition 11 MAs in the African continent, being Tanzania one of them. And of course, in the region, we just come from our friends and neighbors, Kenya and Uganda. It is a program specialized and created special only for you, For the decision makers of the clubs, CEOs, presidents, chairmen, secretary generals, directors, and it's a program based not only on these workshops that we're going to have and hopefully enjoy together in these 2 days, but also it will be ongoing through a couple of different online sessions, master classes from football experts around the world. And also you will be granted access to a special platform, online platform created only for you, that we will give you hours, hundreds of hours of content on video, on presentations, on publications, reports, not only on the business side, but also communications, marketing, sponsorships, strategic planning, governance, legal matters. We try to cover the large variety of the 360 degrees of what the football business means. Shortly, we will send you through the Federation the access for all of you to the online platform and also the calendar from now until June 2025 with the online master classes. And also part of this program, and a very important part of the program, is the delivery from each one of the clubs participating on a strategic plan. This will be reviewed by a special FIFA board, selecting two of these clubs to be invited to the FIFA Club World Cup 2025 in the United States of America. It's a tough competition because it's more than 200 clubs participating. I really hope that Tanzanian clubs are there, one of the two or two of two. Who knows? Huh? So I know it's difficult, and we will discuss today. First item is about strategic planning. And do not worry, we will kind of guide you. We will give you the formatting. We will give you the guidelines. And the only important thing is real implementation. So, because we can wish, right? We can dream. But at the end of the day, we have to make it possible. We will do everything we can these 2 days and in the next 8 months to deliver and share with you all the knowledge we have, all the tools, all the opportunities that we can on different matters. And we hope this raises the game, our beautiful game together, and we reach the next level. Without further ado, I'll introduce a bit myself, and later on I will rephrase. So I'm Marcos Picallo. I'm Senior Professional Football Manager in the Professional Football Relations and Development Team in FIFA. And jointly with my colleagues from the MA Division Africa, we've created this program. It happens to be that I will be your first speaker of the day as well. So I'm really excited and happy about it. Thank you so much. Asante sana.